Make sure you like, subscribe, and comment. Go to YouTube or Facebook, like and subscribe. On YouTube, go subscribe to our channel. So right now, and I'm in here, so thank you so much for liking the video, and I hope you like this video. So, love you guys. Bye.
Karibu sana mtazamaji wa Winnipeg Swahili TV. Nakushukuru tena mtazamaji wetu wa Winnipeg Swahili TV ambaye unaendelea kututazama. Leo tuko hapa tena ndani ya studio zetu ambapo tunaendelea kukualika na tunaendelea kusema karibu sana kwa wakati kama na huu. Nataka tu nikuambia kwamba mimi wenu Solomon Baleke ambaye tena niko ndani ya studio za Winnipeg Swahili TV. Nataka tu kukukaribisha na kukuambia kwamba kwenda kushare video yetu, kwenda kulike, kwenda kusubscribe kwenye channel yetu. Ninajua kwamba kuna mambo mazuri ambayo yanakuja, mambo kibao yanakuja. So stay tuned, usitoke kabisa kwenye Winnipeg Swahili TV. Nataka nikuambia kwamba kuna mipango mingi ambayo tunaendelea kupangilia kukuletea wewe mtazamaji wetu wa Winnipeg Swahili TV. Kuna mambo mazuri ambayo yanakuja, lakini nataka uendelee kushare video yetu, endelea kushare video yetu, endelea kuenjoy ili uweze kujisikia kwa, unajua ni neema kubwa sana kupata kibali cha kuweza kupata neema kama na hii, ili watu muweze kupata vitu vizuri kutoka kwenye Winnipeg Swahili TV. Na katika programu zetu za kawaida na programu zote ambazo tunazozifanya, tunataka tu kuambia kwamba ushare video yetu, ulike video yetu, uende ku page yetu ya Winnipeg Swahili TV, andika vile. Na pia tunataka kujulisha kwamba tuko na Winnipeg Swahili TV kutoka huko jijini Uvira katika nchi ya demokrasia ya Kongo. So usikose kutufuata katika kipindi cha Mchungaji na Ushuhuda, kwenda kuwa pamoja nasi katika Uvira Leo na vipindi vingine tofauti vitakuja na Winnipeg Swahili TV utakuwa ukivipata. Usisahau, nataka kukumbusha kwamba Kiliba Kwetu Kiliba pia inaendelea kukuja kwenye Winnipeg Swahili TV. Karibuni ni kipindi ambacho kitakuja kabisa. Tuna kipindi ama program ya Sial Canada ambayo pia itakuwa, nilikuambia Sial ni program ama ni Sial ni organization ambayo inawasaidia watu. Sial ni organization ambayo inakimbilia wakati watu shida zinatokea, Sial inatokea. So kwa hivyo usikose kutufuata kwenye Winnipeg Swahili TV. Nataka tu kukuambia kwamba ndugu mtazamaji ambaye unayetutazama, nataka kukuambia neno moja ya kwamba sitakosa kusema kwamba upendo wa Yesu ukose kukufuata. Upendo wa Yesu kufuate. It doesn't matter kila kitu ambacho tunakifanya, lazima wakutupenda watatupenda, wakutuchukia watatuchukia, wakutujengea mashida na ma issues watajenga, lakini sisi kazi lazima tutafanya. Mungu alituita kwa lengo fulani. So kwa hivyo nataka kuambia kwamba mtazamaji wetu wa Winnipeg Swahili TV, endelea kutufuata mahali pote ambapo uko, mahali pote ambapo unaendelea kustarehe, unaendelea ukiwa Uvira, ukiwa Canada, ukiwa USA, ukiwa Australia, ukiwa England, ukiwa mahali pote ambapo unaweza patikana katika dunia yote mzima, endelea kusubscribe, endelea kutufuata, endelea kujiunga na sisi. Umoja ni nguvu. Tuyubake hakiriba pia ni endelea kujiunga na association fulani ili uweze kubelong. Mchungaji wangu akahubiri siku moja akasema lazima upate mahali kwenye una belong. Yaani lazima kuwe na mahali kwenye unapatikana. Usikuwe tu wewe ni mtu wa kusema kwamba hauna mahali, lakini kuwa mtu ambaye uko na mahali kwenye unapatikana. Katika kipindi, katika kikundi fulani, patikana. Na ndio sababu tunakwambia kwamba leo nataka kukuambia kwamba leo tumekuwa na siku mzuri, tumekuwa na celebration yetu ya miaka 7 ya Philadelphia Miracle Ministries. Wamekuwa na miaka 7 katika kazi ya Mungu. So na miaka hii 7, alama 7 inamaanisha vitu vingi. Yaani inamaanisha ni kipindi kizuri, na ninajua Mungu ataendelea kukusaidia. Wewe ambaye hukutaka kufika na kuweza kujiunga kwa hii miaka 7, ole kwako na Mungu akubariki. Nataka tu nikwambia kwamba sisi tunakupenda kutoka hapa Winnipeg Swahili TV. So kwa hivyo nataka uangalie lile ambalo lilitendeka siku ya leo. Tumekuwa na watu, tulikuwa na mtumishi wa Mungu ambaye alihubiri pale.
Tulikuwa kabisa nje tukijaribu kuangalia namna gani tunaweza pata nafasi ya kupumzika. Tumekuwa kabisa na kagiza. Mungu amesaidia, kumekuwa na hali ya mvua, lakini mvua haikunyesha kwa sababu Mungu alitufunika na upendo wake. Na tumekuwa pia na watu kadhaa ambao walikuwa na interview zao kidogo tu za kuzungumzia. Basi utakwenda kuwafata, usiondoke na usitoke. Najua ni usiku ndugu yangu, najua umelala, najua wengine hawajaamka na wengine wameamka. Basi endelea kuifuata, endelea kuishare hii video, comment na vingine vyote, usikose. Basi mimi wenu Solomon Baleke nawashukuru, nasema bye, alamsiki. Mungu wangu awabariki, awape.
Ningelisi kila moja ukijisikia kuvala mask, uko free kuvala mask. Mask tulizinunua ziko pale, na tutapenda batu vile bajiespace 1 metre, batu wasikale fasi moya, na pengine tutakuwa na program ya kushukuru Mungu. Tutasikia neno kidogo kutoka Pastor Thomason, na baadaye tutakuwa vile na tutaombea vile mtoto, tutafanya service ya kuombea mtoto, na baadaye tunakula kwa kujisikia huru kwenda, anaenda kisha kukula. Amen.
Amen.
Tunahitaji wenye yuko munyumba, wenye hawana makazi kule, wanaweza kukuya tuombe pamoja. Hatuna microphone. Tuko nadhani muko mnanisikia?
Ndio, tunakusikia vizuri.
Ndio tushazoea ma micro. Tutaenda kusimama sisi wote. Simame sisi wote. Yesu azali awa, Yesu azali awa,
Yesu azali awa na biso
ya solo.
Yesu azali awa, Yesu azali Yesu azali awa na biso.
awa, Yesu
azali awa, Yesu azali awa, Yesu azali awa na biso
ya solo.
Yesu azali awa, Yesu azali awa, Yesu azali awa na biso.
Yemba ya solo ndeko.
Haleluya, haleluya, haleluya na Yesu.
haleluya, Oh Yesu kolonanga.
Haleluya,
haleluya, haleluya,
haleluya na Yesu.
Oh ni nani, ni nani?
Oh ni Yesu.
Oh haleluya,
ni Yesu, ni Yesu, ni Yesu wa uzima.
Ni nani wa uwezo?
Ni Yesu.
Oh haleluya,
ni Yesu, ni Yesu, ni Yesu wa uzima.
Hata milele,
hata milele. Yesu ni Bwana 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 hata milele. Yesu ni Bwana.
Tutaenda kushukuru sisi wote Mungu, tuseme asante kwa kuwa Bwana ametulinda. Fungua kinywa chako karibu kwa maombi. Baba, tunasema asante mon Dieu, tunasema asante kuona umetuwezesha, umetulinda, umetufunika, umetutetea, umetuangushia vita, umeonekana kuwa msaada kwetu.
Kuishi kwetu ni neema na miujiza kutoka kwako Eternel. Tunaliabudu na kulipapa jina lako. Tunasema asante kwa yote ambayo unaendelea kutenda. Tunasema asante kwa ukingo na ulinzi wako. Dieu le roi des rois, Seigneur Jésus, unastahili kuabudiwa, unastahili kupewa sifa, unatulinda Jehova, unatupigania vita tunavyoviona, vita tusivyoviona. Baba, tunasema utukufu na heshima zikurudie mbinguni, o Eternel kabisa. Uko mwema Baba, uko mwenye miujiza, kwa jina la Yesu Kristo. Neno la Mungu linasema mkono wa Bwana si fupi kwa kutubariki, lakini dhambi ndizo zinatutenganisha naye. Kwa muda mfupi huyu ujisikie kumwambia Bwana, nikubali, nikubali, unisamehe kwa kila njia yote. Mpendo, najua ya kwamba tunaishi na tunajua ya kwamba Yesu yuko karibu kurudia kuchukua kanisa lake. Akikuja kukuchukua akute uko tayari. Kwa hiyo ujisikie kujifungua na kumwambia Bwana, niko hapa, unikubali. Karibu kwa maombi. Baba, ninaomba unikubali tena jioni ya leo, kwa mamsemi, kwa mawazo, kwa mafikira, kwa mara mingi samoya ninaenda kinyume mapenzi yako. Naomba rehema yako Baba, naomba nikubali, usamee wapendwa wote, samee kanisa mzima, wageni wetu. Tunashukuru kwa kila njia yote ambaye umetenda juu ya maisha yetu. Ubarikiwe Yesu, upewe sifa kwa jina la Yesu Kristo. Tunahitaji Roho Mtakatifu atuongoze hapa. Bila Roho Mtakatifu hatuwezi weza kumpendeza Mungu. Bila Roho Mtakatifu kila kitu yote tunaweza kufanya hapa itakuwa ni kwa akili yetu wala kwa mawazo yetu. Kwa hiyo mpendwa, acha tualike Roho wa Bwana atuongoze siku ya leo. Karibu kwa maombi. Oh Seigneur Jésus, tunakuhitaji Bwana siku ya leo. Tunahitaji presence yako hapa, tunahitaji utukufu wako hapa. Tunakualika hapa ndani ya mkutano wetu leo. Tunakuja kushukuru, tunakuja tukushukuru 7 ans d'existence ya ministère Seigneur. Tunajua tumepita katika bonde, tumepita katika milima, tumepita katika mingi, lakini umekuwa pamoja nasi kwa jina la Yesu Kristo. Baba, tunashukuru, tunasema asante, tunaamini ya uwepo wako utaonekana hapa kwa jina la Yesu. Neno la Mungu linasema hivi, wakati watoto wa Mungu wanapokusanyika na mwovu shetani anapendaka ajiingize pale, lakini kitu ninaamini ya kwamba Yesu Kristo yuko pamoja nasi na tutaenda kumwalika Yesu. Kila yote ambayo ni makusudi ya shetani tunaipinga kwa jina la Yesu. Karibu kwa maombi. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tunapinga na kuangusha kila nguvu zote za shetani. Tunapinga na kuangusha kila makusudi yote ya giza, mahewa zote. Wapendwa walitoka Winnipeg, watarudi wakitembeza magari, utawashindania na masida. Oh Baba, asante kwa sababu utaendelea kuonekana mfalme wa amani, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Uinuliwe Yesu, pewe sifa. Asante Bwana wa mabwana, asante Yesu. Mtusaidie kushukuru Mungu kwa hii miaka 7 ambayo tumeeneza ya seta ya existence ya ministère. Haiko kusema tulikuwa parfait, haiko kusema tulikuwa na akili sana, lakini ni kwa neema ya Mungu ndio tumesema. Tutaenda kushukuru Mungu ile miaka 7 na kuomba Mungu atusaidie tuendelee. Shetani anaibaka watu zamu wakati wote, anapenda tutoshe mapenzi ya Mungu, anapenda tubebe huku na huku. Mtuombee neema ya Mungu endelee kuwa pamoja nasi. Tuombe neema ya Mungu kuwe pamoja na hii huduma iweze kuendelea mbele, na Mungu atutie nguvu. Karibu kwa maombi. Baba, tunaomba hii, tunashukuru kwa hii miaka 7 ulikuwa pamoja nasi. Hii miaka 7 5 ans d'existence, oh mon Dieu, tunainua jina lako, tunasema asante kwa Mungu. Ulikuwa Mungu wa ajabu kwetu, ulikuwa wa miujiza kwetu. Tumepita katika masituation mingi, lakini ulikuwa pamoja nasi. Baba, tunaomba Seigneur ujitukuze, uonekane Baba, Yesu, tunajua huduma hii ni wewe Bwana kiongozi. Seigneur Jésus, Yesu, wewe ndio kiongozi wa kanisa. Hakuna mwenye anaweza kujitapa isipokuwa ni wewe Baba. Tunahitaji Mungu uwe pamoja na hii ministère ya Philadelphia ambayo iko basée Bwana juu ya Revelation chapitre 3 verset 12, verset 7 à 12. Seigneur, tunaamini ya kwamba utaendelesha hii huduma, tunaamini ya kwamba utatuongoza na kututia nguvu kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Oh mon Dieu, tunasema asante kwa jina la Yesu Bwana. Tuko na watumishi wa Mungu hapa, tutaenda kualika Papa Bahati aendelee kukamilisha kipindi hiki kwa maombi.
Katika huduma. Bwana, ulianza nao katika huduma hii, unaendelea na wao mpendwa, na unaendelea kufanya maajabu na miujiza pamoja na wao Mungu wetu. Bwana, uwatendee maajabu, endelea kuwatendea miujiza. Mungu wetu, tunahitaji Roho Mtakatifu, kwa sababu bila Roho Mtakatifu hawawezi wenyewe. Wawezeshe wana mabwana, wavike karama na vipawa ndani ya kanisa hili, watendee maajabu na miujiza, watumie kama vile vyombo ndani ya mikono yako. Biblia inasema, tazama mavuno ni mengi na watendakazi ni wachache. Mungu wetu, kwa miaka hii yote 7, Mungu wetu, tunashukuru kwa yale umefanya Mungu wetu. Asante mpendwa kwa kuamsha vijana wengi, kwa wa kike na wa kiume, kuamsha wa baba na wa mama ndani ya huduma hii mpendwa, ili Bwana Yesu kazi yako tuifanye kwa kufurahisha mpendwa. Ulituumba wale ili tukufurahishe, ulituumba wale ili tukusifu, ulituumba ili tukuabudu Mungu wetu katika kila kitu ambacho unafanya. Basi Bwana, tuna sifa na shangwe kwako mpendwa. Asante kwa favor kwa ajili ya huduma hii, asante kwa baraka kwa ajili ya huduma hii, asante kufungua milango na madirisha ya mbinguni kwa ajili ya huduma hii, ili uweze kustahimili Mungu wetu na kuendelea zaidi na zaidi mpendwa. Hiyo ushuhuda mpendwa, hiyo kielelezo mpendwa ndani ya mji Bwana Yesu. Tunakubariki mpendwa, tunakusifu. Bariki mwanzilishi mpendwa na jamaa lake, bariki wahudumu wote ndani ya huduma hii mpendwa. Bwana, wajaze karama na vipawa, watumie kama vyombo ndani ya mikono yako kwa utukufu wa jina lako mpendwa. Tunakushukuru, tunasema asante sababu mwaminifu na wa kweli. Tunapoomba Mungu wetu wewe wasikia, na yote aliyo mema kwetu ndio unafanyika kila siku, kwa sababu ya jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wetu tunaomba hivi, amen.
Amen. Tunaweza kukaa kidogo kisha tuimbe kanyimbo pamoja, nyimbo ya
Na kuona hofu kwamba utakwama, uhesabu mibaraka yako na utashangaa kwa rehema yake.
Tuhesabu
Uhesabu mibaraka yote Mungu aliyoyakubariki, ukumbuke mambo yote pia, na utashangaa kwa rehema yake. Ukiudhiwa na huzuni nyingi, ukiona msalabani muzito, uhesabu mibaraka na utwa pia, na kwa moyo wote utasifu Mungu. Uhesabu mibaraka yote Mungu aliyoyakubariki, ukumbuke mambo yote pia, na utashangaa kwa rehema yake.
Wengi
Tamani mali ya dunia, utajiri wako ni Mwenyezi Mungu. Uhesabu mibaraka na kumbuka Mali haiwezi kufungua mbingu, kuhesabu mibaraka yote Mungu aliyoyakubariki.
Kuhesabu
Ukumbuke mambo yote pia, na utashangaa kwa rehema yake.
na katika mambo
Mambo yote huko chini, ukumbuke pendo kubwa la Mwokozi, na ujumulishe mibaraka yote, na mwisho atakuchukua. Uhesabu mibaraka yote Mungu aliyoyakubariki. Ukumbuke mambo yote pia, na utashangaa kwa rehema yake.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Furaha iko. Kama furaha iko tachapia Yesu mikono. Haleluya. Amen. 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 Bila tusikie neno, tunge procede kuombea mtoto, baridi iko nje. Tuko na wapendwa wetu Papa John na Mama Elizabeth. Pate wakati tunawaalika huku mbele tupate kisha kuombea mtoto. Karibu huku, kuje huku. Kuna mtoto. Ile neno nanifurahishaka sana, na hii kuombea watoto inakuwaka mzuri kwa sababu unakosakre mtoto, unamuleta mbele ya Yesu, unamuleta mbele ya Mungu. Na hapa kuna kwaka njia ya baraka. Hapa tunamuleta, hatumulete mbele ya mwanadamu, lakini tunamuleta mbele ya Mungu.
Amen.
Haleluya! Kama kuna malaana zingine za kijamaa, za kifamilia, za kinini, sahihi haziwezi hata kufuata huyu mtoto.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Mumempatia jina gani? Eh? Amina. Jina ya mzuri sana. Amina. Haleluya. Na nalamuka wa watu. Tutaenda kusimama sisi wote, tutaenda kunyosha mikono, tuende kumuleta Amina mbele za Mungu. Na unajua ilikuwa desturi ya wana wa Israeli, mtoto alikuwa akizaliwa aseme kisha siku 8 ndio walikuwa wakimuleta. Na unajua maisha yetu ya Kikristo imetokana na tabia ya wana wa Israeli. Wale kabisa ni picha yetu, ni tunafata kabisa nyayo ya gisi walikuwa wanatembea. Amena. Na hii ni baraka kwetu, na mtoto ni baraka. Mtoto ni baraka malgre dunia ya leo iko na tufaire comprendre, tupunguze, tutie vimadawa, tutie nini juu tusizale. Lakini bwana, kama uko hapa na bibi yako na watoto, msitiake vile vimadawa, mnasikia? Muzale, muzale kwa sababu yenye nje abazalake tena. Nyie muuzale kabisa, muendeleshe na Mungu awabariki. Amen.
Amen.
Baba, tunashukuru, mnyoshe mikono yetu, tunashukuru, tunamuleta huyu Amina mikononi mwako dada.
Bariki dada Amina mikononi mwako.
Tunajua ya kwamba wewe ni Mungu uliyeumba mbingu na dunia, uliyemuumba naye mwenyewe, na unamjua kuliko yeye mwenyewe, hata kuliko watoto wa wazazi wake. Baba, ninamwombea akomae akikujua wewe, akomae akitembea katika woga wako, akomae akibarikiwa, aendapo abarikiwe, abarikiwe kwa baraka za kiroho, abarikiwe baraka za kimwili, abarikiwe kabisa na awe baraka katika jamaa. Baba na mama wakiona huyu mtoto wanafurahi, cheko ingie katika nyumba yao, wabarikiwe Jehova, Jina la Yesu Kristo,
Ndani ya mpendwa, katika jina la Yesu. Akomae
Katika jina la Yesu.
jinsi wamepata huyu mtoto iwe njia ya baraka katika maisha yao.
Katika jina la Yesu.
Naangusha kila programu yote ya shetani, laana za kijamaa, masemi ya wanadamu, mipango yote ya
E
Nyumba yote
shetani haina mamlaka juu ya huyu mtoto.
Sisi.
huyo huyo dawa.
Uendelee kumubariki, uendelee kumtendea mema, nuru yako mwangazie na mkono wako ajabu kwa ajili yake, kwa jina la Yesu Kristo.
Baba, bariki yote ndani ya yote, kwa damu ya mwana kondoo, uendelee kumpa kufunika Bwana, kama katika yake, kwa jina la Yesu Kristo. Amen, amen.
Amen.
Haleluya,
Ubarikiwe, mwende ubarikiwe.
haleluya.
Amen. Tunaweza kukaa, tunaenda kusikia neno letu.
Tunakushukuru Mfalme wa amani, sababu wewe ni mwanzilishi wa kila jambo. Na muda huyu mzuri Baba, tunapotaka kusikia neno lako, ndio chakula cha kiroho. Tunatia mtumishi wako chombo uliochagua ili atupatie, atulishe hiyo neno kwa siku ya leo. Baba, anaposimama Roho Mtakatifu amtumikishe kama chombo tupu, bali nguvu zake Roho Mtakatifu muongoze katika maneno yako, kwa sababu ni chakula cha kiroho. Baba, tosha yote inaitwa distraction, oubli envoûtement, ikashindwe kwa jina lako Yesu Kristo. Acha Baba uongozi wa Roho Mtakatifu endelee kumuongoza mwanzo hadi mwisho, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Amen.
Amen. Amen. Tunamkaribisha Pastor Thomasone Balingene kwa ajili ya neno. Mungu akutumie.
Asante sana. Bwana asifiwe sana.
Amen, amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Nafikiri baridi haitaingia ndani ya roho zetu.
Bwana ni mwema.
Ya baridi ipitie tu mbali, sasa vile mtumishi anasema ni ile ni neno ya imani kubwa. Ya mvula inaweza nyesha mahali pengine na hapa inatuacha.
Amen.
Tumeisha kuishi mambo kama hayo na tunaona kama Mungu kweli anatendaka kazi. Amen.
Haleluya.
So msiogope kitu ama yenye mko mnaona visiambukizie ile furaha ya Roho Mtakatifu ndani yenu.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
So niko hapa kwa dakika mfupi sana na nitatamani munifuate mzuri, sababu sipendi nikupotezee muda.
Ndiyo.
Muda wetu ni mchache na tunahitaji kuukomboa. Amen.
Amen, amen.
Na jioni ya leo natafuta kuzungumuza neno fupi ambayo tulikuwa tukizungumuza tayari ndani ya kanisa letu ambayo nilikuwa niko tayari nafundisha. Na wakati nilikuwa niko najiuliza, wakati mtumishi aliniita akaniambia nitatoa neno, nikaanza jiuliza nitatoa nini? Nikasikia hiyo ndio neno tena ikakuja. Nikasema inawezekana leo kutakuwa hata nafsi moja ambayo pia inaweza kupokea hii neno ikaweze kumsaidia.
Ndiyo. Amen.
Bwana asifiwe. Wakati niko nasoma hili neno, mimi mwenyewe liko linanisaidia, na maombi yangu ni kwamba na wewe pia likusaidie.
Haleluya.
Tuko tunajifunza kwa jioni ya leo, kwa dakika kidogo tunatafuta kujifunza kichwa ya neno nasema namna gani kumtumikia Mungu katika uaminifu. Kumbuka ya kwamba tuko tuna celebrate miaka 7 ya Philadelphia Ministry ambayo imefanya miaka 7 ikifanya kazi.
Amen.
Mimi nikajiuliza, Mungu umekubali Philadelphia pamoja na kiongozi ambaye ni mtumishi Teo na watumishi wengine wamefanya kazi. Nikajiuliza, je, Mungu umewakubali kwa kazi hii? Na sisi ambao tumewaona labda kwa mbali na saa zingine kwa kuwa participate tunaona wanafanya kazi mzuri. Sasa mimi najiuliza, je, eske na Mungu naye ameona ya kwamba hii kazi mumeifanya vizuri? Ni ulizo tu, mimi sipendi unijibu. Ni kusema saa hii ulizo ambao mimi nauliza haiko tu kwa Philadelphia, lakini ni kwako. Mimi na assume ya kwamba uko Mkristo.
Amen.
Sijue maisha yako vizuri, lakini nakuonaka ninyi wote ambao mko hapa, mimi sione mgeni. Naona watumishi wa Mungu, naona wamama ni ambao ni waimbaji, naona wadada ambao ni waimbaji, naona wajakazi, naona waombaji, naona wainjilisti, naona kila mtu.
Amen.
Pia labda na mwingine ambaye atatufuata online. Inawezekana na uko mtumishi. Na kuuliza swali jioni ya leo, uko mtumishi wa Mungu ni mzuri sana, lakini je, unamtumikia Mungu katika uaminifu? Wakati mimi nasema kumtumikia Mungu kazi katika uaminifu, mimi sijasema ya kwamba ni kukuja kurepetition kila siku.
Sijasema ya kwamba siku ya programu ya maombi unakuwaka present. Sijasema ya kwamba every Sunday unakuwaka kuibada. Haiko ile. Ukikuwa uko na wazia ile, maana tuko opposite, uko mbali na mimi niko mbali. Lakini kupitia neno la Mungu tutaenda kuelewa nini ambayo Mungu anahitaji kwetu ili atukamilishe ama ili atukalifie ya kwamba ndio huyu mtumishi amenitumikia kwa uaminifu.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Waimbaji ni wengi ambao tuna clame, tunawafurahia, tunasema huyu ni mwimbaji mzuri, akiimba unasikia kama vile tunasema mu français chair de poule. Unasikia saa vile yetu ndio aendelee kuimbisha. Ile ni wanadamu. Lakini swali ambalo tunaweza kujiuliza, eske Mungu naye anaona ya kwamba huyu mwimbaji ni ananitumikia ama ananiimbia katika uaminifu? Wapastere kama vile mimi hapa ni wengi ambao wanatuhubiri kila Sunday, wengine tunawafataka labda kwenye ma TV na kwenye mamitandao, tunawapenda sana. Haupendake urate mafundisho yake. Na wewe unamuona ya kwamba ule tu ndio pastor. Hata kuna koka wengine Pastor Theo anaweza kuwa ni mtu ambao uko naye kanisani, lakini hakukonsidere kama wewe ndio pastor wake.
Yeah. Ndiyo.
Anakonsidere ule wa ku TV.
Ndiyo.
Sababu hawezi kurate hata kitu yake moja. Kwake ni rahisi sana akose ibada na akose program yake ya kanisa, lakini ile program ya ku TV asikose.
Ndiyo.
Okay, inaweza kuwa mzuri kwangu, mimi sionake bado kama ni probleme sana, lakini je, ule mtu ni mwaminifu naye kwa Mungu? Ama na wewe pia kama vile kama unafataka kila lolote ambalo anazungumzaka, je, uko mwaminifu muvile vyenye unasikiaka? Ndio swali ile. Ni kusema tunatumika kazi ya Mungu sana na tunatumika labda vizuri kupitia macho ya watu, lakini tujiulize, Mungu naye je, anafurahiaka vyenye tunafanyaka? Mnajua naweza kutumika hapa, naweza kuhubiri hapa saa hii jioni, lakini Mungu ananiona ndani kutokuamini quelque part.
Ndiyo.
Mimi naweza celebrate miaka 7 ya huduma. Pastor Theo, tunafurahia, lakini swali kubwa ni kuangalia namna gani Mungu amefurahia kazi ambayo tumeitumika.
Ndiyo. Ndiyo. Amen.
Nimependa hiyo wimbo ambao tumeimba, nyimbo za wokovu. Unajua mimi niko mwimbaji wa nyimbo za wokovu.
Na mimi.
Na asante na wewe. Na Pastor Bahati, Papa Alain ndio mwimbaji. Mshasikia sauti ya Papa Alain? Anakuwa na tenor mmoja ya makali sana.
Amen.
So na wewe unapendaka nyimbo za wokovu. Lakini hiyo namba imesema eti tuhesabu mibaraka yote Mungu aliyotutendea, eti na tutashangaa kwa yote ambayo ameyatenda.
Amen.
Eti yote ukijumlisha. Sasa wakati unapojumlisha kwa yote ambayo Mungu amekutendea, swali na kurudilia wewe. Na wewe kwa hiyo wakati Mungu wewe kwa hii miaka 7 Mungu amenitendea hivi. Sasa ujitie kwa nafasi ya Mungu. Eske Mungu nani anasema eti kwa hii miaka 7 hawa watu wamenitendea hivi? Sisi ndio tuko tuna celebrate. Si vile? Eske mbo tujiulize jinsi tuko tuna celebrate hapa miaka 7. Eske na mbinguni nako wako wana celebrate ke oh, Philadelphia Ministry wanafanya miaka 7. Ndio swali. Bwana sifiwe.
Amen.
Amen. Okay, hatutabaki maelezo sana bila maandiko. Lakini nimependa nizungumuze ni pointi za mingi sana. Tukipataka muda siku nyingine muokazio nyingine tunaweza ziendelesha. Lakini napenda leo nizungumuze pointi tatu tu ambazo zinaonesha na zitatusaidia. Haiko ndio zitamaliza, sababu mimi nakwambia ni mingi, sababu ni somo ambalo niko nalifundisha inakuwa karibuni mwezi mwana nusu mbili sasa. Nikusema mambo yako mengi ya kuzungumuza. Lakini kwa jioni ya leo nimependa nizungumuze tu mambo matatu ambayo inaweza kutusaidia na kujievaluate wenyewe. Unaona, kwa kazi yoyote ambayo tunaweza kufanya, mbele ba kuevaluate, mbele ba kuassess, inabidi wewe mwenyewe uangalie. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wewe mwenyewe unaevaluate. Donc nawaza hii miaka 7 Pastor Theo ingelikuwa muda ya kujiuliza Ndio tumepita katika milima na mabonde, ndio tumepita katika shida, ndio zile zote Mungu anaweza kuwa ametupigania. Tuangalie sasa pare yetu na Mungu ilikuwa namna gani. Nikapataka mtumishi mmoja kwenye mitandao iko nazungumza ya kwamba kanisa ambayo haibatizake watu, hiyo kanisa ni kama vile hakuna kazi ambayo iko nafanya. Eti kanisa haiwezi fanya mwaka mzima na ibatize watu. Ni uongo. Hata niseme vile. Eti kanisa haiwezi kufanya mwaka mzima na hailete na haifikishe wageni. Hapana. Haiko njoo ni Mungu anatafuta ile. Bwana sifiwe sana. Kwa jumla, kwa ambayo najumulisha hizi pointi zote ambazo tuko tunazungumzia mwi swali, hata nipatie tu briefing ya yote, ni utakatifu kwanza.
Hallelujah.
Bwana sifiwe sana.
Amen.
Acha nikwambie mpendwa, ministere yako isikue ya kuimpressione watu. Sijui kama unanielewa. Sababu kanisa nyingi tunapendaka watu wache wengi na tutie kwenye mitandao ndio watu wajue kwamba okay, Mungu ametukubali. Mungu hakubali watu ama wingi wa watu. Mungu anakubali yule ambaye amesikia neno lake na amelitii na ameliheshimu. Yaani mtu ambaye anaishi katika utakatifu. Sasa hii utakatifu utaifikia namna gani kama vile mtumishi? Hii utakatifu utaifikia namna gani kama vile kanisa? Bwana asifiwe sana. Na ndio pointi tatu kidogo ambazo natafuta kudevelop kwa jioni ya leo.
Amen.
Tuangalie kama zinaweza kutusaidia. Tuko ndani ya Waroma sura yake ya Waroma sura yake ya 10 na tunasoma mstari wa 9. Ni andiko ambao unajua, lakini mna tafsiri fulani ambayo labda itakusaidia jioni ya leo.
Amen.
Amen. Waroma sura yake ya 10 na mstari wa 9. Ninajua hii andiko naijua, lakini acha tuisome tena pamoja na tuone kama itatusaidia namna gani. Ningeliingia zaidi sana ndani ya habari ya témoignage. Témoignage ama ushuhuda ziko tatu. Ushuhuda ya kwanza ni ya wewe mwenyewe, wakati unakiri wewe mwenyewe na ndani yako, usiogope hii mvua haitakufaa kitu. Na ndani yako unajua ya kwamba Yesu Kristo ndiye Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, eti utaokolewa.
Amen, amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hiyo ni témoignage ambayo inatoka ndani ya kinywa chako.
Amen.
Témoignage ya pili ni ya wale watu ambao wanaotuzunguka. Mpendwa, usineglijake watu ambao wanakuzunguka.
Yes.
Watu ambao wako wanakuona ndio wanajua vyenye unafanyaka vimoja. Mimi najua ni vimoja vimoja.
Mm.
Sababu wewe peke yako kwanza uko témoin wa vitu vingine. Wewe ndio unavijua vyenye unafanyaka kwa siri, mwenyewe unavijua. Wakati vyenye unafanyaka na uko peke yako, wewe ndio unavijua. Vyenye unafanyaka ku telefone yako, wewe ndio mwenyewe unavijua. Inawezekana hata mke wako avijue. Inawezekana hata mume wako avijue. Inawezekana baba yako avijue. Inawezekana mchungaji wako avijue na hata vijuaka.
Mm.
Me wewe ndio mwenyewe unavijua. Lakini Biblia inatuambia eti kama utakiri ndani ya moyo wako. Bwana asifiwe.
Amen.
Mwenyewe unakiri ndani ya moyo wako eti Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, alafu ndio utaokolewa.
Mwokozi.
Témoignage nyingine ni ya wale sasa ambao hawakujui, ndio sisi ambao tuko tunakuona, wanaonaka madhaifu kwako na wakikwambia unakwazika, unakwazika yani si wameona, sababu nao pia wako wanaona. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Témoignage nyingine ni ya Roho Mtakatifu. Sasa Roho Mtakatifu pia inahitaji kukutémoigner kwa ajili ya huduma yako. Ndio maana mambo mengine tusijitetee wenyewe, tuache Mungu atutetee. Ndio maana mambo mengine wengine waone ya nje, lakini Roho iko naona ya ndani. Ndio maana wengine waone ya kwamba hauendelee yake, lakini Mungu mbinguni anajua jinsi uko naendelea. Ndio maana mambo mengine wengine wakutupia lakini ujikaze uangalie, okay, Mungu, wanadamu waka wanaona yenyewe, we hauko unaona.
Amen.
Sababu Biblia inatuambia eti yale ambayo Mungu ambayo eti ambao sisi tunayaona, eti Mungu haonake kama vile mwanadamu, ambao wanadamu wako wanatazama kwako, haiko njoo ni Mungu iko naona. Unahitaji ukuwe na ile témoignage mbele za Mungu. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Kanisa, wakati tuko tunatumika kazi ya Mungu, tusibakie tuko tunapendeza wanadamu, lakini tumupendeze Mungu. Tukuwe waaminifu kwa Mungu ili Mungu aweze kukutemwanye pia, sababu hizi temwanyaje zote tatu unahitaji kutembea nazo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nimekwambia kwamba nitakupatia tu mambo matatu leo, sababu sina muda mrefu. Jambo hizi zote tatu unahitaji kutembea nazo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nimekwambia kwamba nitakupatia tu mambo matatu leo, sababu sina muda mrefu. Jambo la pili ambalo napenda nikusaidie nalo jioni ya leo, we kama vile mtumishi wa Mungu na we kama vile kanisa la Mungu, Mfransa njo hii jambo niliandika eti ni kuservir Dieu et non se servir de Dieu. Inamaanisha namna gani? Ni kutumikia Mungu, lakini hapana kutumika na kujiservire na Mungu. Bwana tusaidie sana. Watumishi wako wengi ambao wanafanya kazi ya Mungu na wanatumika tu na jina la Mungu, wanatumika na jina la Yesu Kristo, wanaprofite na jina la Yesu Kristo, lakini bado hawako wanamtumikia
Amen.
Mungu. Angelikusaidia mtumishi mwenzangu ambaye uko unanisikia jioni ya leo, Mungu angelikusaidia Philadelphia Ministry, wakati uko natumika, usitumike ili uprofite sababu uko mumbia Mungu, ama uweze kubrandire jina la Yesu, uweze kubrandire jina la ministry ili ukaweze kufanya kazi na watu wa kuaplaudire. Kumbe wewe uko napenda ufikie mahali juu ya huduma. Kuna wengi ambao wameanza huduma juu baikonsidere sa vile ma ONG. Juu anajua eti nikianza huduma ndakuwa capable kusponsorize, nikianza huduma ndakuwa capable kufanya maapplication zangu, ma grant ku gouvernement batanipatia. Tukianza huduma tutakuwa hivi, tukianza huduma ama tukikuwa mapasteur na shie tutakuwa hivi. Kuna wengi ambao wanasolicite wawaombee hata wapasteur juu nao wakuwe na honor, juu nao wakuwe na sijua na mambo fulani, wanaenda kujiservire njo na Mungu. Bwana tusaidie sana. Alafu wewe kama vile mtumishi mwenzangu, wewe kama vile Mkristo mwenzangu, wewe kama vile kanisa, na sote ni wanamemba wa kanisa, tusijiservire na jina la Mungu. Andiko ambalo ningelisoma ni historia mrefu sana, lakini mina kuepargne nayo. Lakini kama kwa kuandika unaweza kuandika, iko ndani ya kitabu cha Samueli wa pili mstari wa 7. Hizi habari tunazijua, ni habari ambazo zilipitikana katika Israeli. Bwana tusaidie sana. Na jamaa moja eti akagusa sanduku ya agano ambayo walikuwa wanabeba, eti shario iko natembeza sanduku, anaitwa kama Uza huyu jamaa.
Agano
Wakati wako wanabeba hii sanduku waende kwa uweka mahali, eti mashevale ziko zinaibeba, ikatafika muda yenyewe inatafuta kuanguka, akasikilia sanduku ya agano ya Mungu huruma.
ikatereza kanguka
Kuna watu wengi ni watumishi kama vile huyu jamaa, wanapenda wasikilie kazi ya Mungu huruma. Hata nikwambie pastor, kazi ya Mungu inajitembezaka.
inajitembezaka,
Sisi tu ni watumishi.
ndio
Wakati Mungu anapenda kuipanua, anaipanuaka tu. Haiko sababu watu wako wengi ama wachache ama nini, hapana.
ni muda.
Bwana asifiwe sana. Mungu mwenyewe anatembezaka kazi yake. Wakati wewe unatafuta kujionesha sasa vile wewe ndio unatafuta kusaidia Mungu, unatafuta kuitilize Mungu, Mungu atakupiga na Mungu atakuaibisha. Watumishi ni wengi ambao tunawajua, walianza namna gani, wamemaliza namna gani.
Yes,
Sitasema majina hapa, lakini tumekuwa hapa tuko tunazungumza historia ya couple fulani moja hivi hapa ambao sitasema, nikisema kama ni wa hapa Winnipeg ama wapi labda mtawajua.
ndio
Lakini walianzia wapi na wamemalizia wapi?
wapi
Na sio peke yao, ni wengi ndani ya ulimwengu. Na maombi yangu ni kwamba wewe mtumishi ambao uko hapa, wewe muombaji ambao uko hapa, wewe ambao unayenisikia siku ya leo, usifikie kwa hiyo hatua. Kama Mungu amekuita tu kwa kazi, fanya kazi. Eti huyu jamaa akapenda aguse sanduku ya agano juu isianguke. Haikukuwa jambo mbaya jameni, haikukuwa jambo mbaya, lakini Mungu akakasirika tu. Eti na hapo hapo akapigwa na akakufa mzee.
akakufa ya
Mungu akamuua mara moja.
Na kuna wengi ambao Mungu amewaua katika huduma vile.
Yes.
Tunawaona kwa nje, lakini kihuduma hawakuwake tena.
Tayari ameshakufa.
Ndio.
Banabakia tu ni mapastere ya makol, banabakia tu ni mapastere ya makravati, lakini kuhesabiwa na Mungu, Mungu hawahesabu tena.
Waue. Ndio.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Alafu mpendo, acha nikwambie jioni ya leo, kama unapenda utumikie Mungu katika uaminifu, ujiservire tu na uhesabu vile mtumishi wa Mungu point. We tu ujihesabu kama vile mtumishi, ambia Mungu nimekukubali kama natumika kazi yako, unifanye jinsi nitapenda.
Fanya utakavyo.
Wakati wa kuimba niimbe tu, wakati wa kutoa nitoe tu, wakati wa kuhubiri nihubiri tu.
Amena.
Lakini ukianza leta condition, acha nikwambie namna gani watu wanajiservire na Mungu. Ni wakati watu wanaanza leta condition juu wafanye kazi. Pastor, wakati uko na watumishi ndani ya kanisa wanaanza kuambia pastor, unaona nimetumika siku mingi, inabidi tuanze gabula kale kasukari kenye unapata.
Haya.
Mambo inaharibika.
Ah, yes.
Unaona mimi naanza kaishi mbali na mimi nianze kuwa napata transport.
Kwa
Ni kusema mambo inaharibika.
na sababu inaanza.
Ni kusema naye anatafuta anza kujiservir na jina ya Mungu. Wakati masababu sababu zinaanza kuwa mkazi ya Mungu, unatia point
Ah, ole kwako.
Point d'interrogation.
d'interrogation.
Maandiko tayari.
Bwana tusaidie sana. Ni kusema huyo mtu ajiconsidere sa vile tena tu mtumishi.
Amen.
Safi, acha niseme wakati tunasema mtumishi sijui unawazaka nini. Acha nikwambia kwamba mtumishi ni esclave.
Tumwa.
Mtumishi ni mtumwa ambaye haiko yeye ndio mwenyewe ataambia bwana wake akazi unifanyie hivi unifanyie.
Ya. Ah.
Yeye tu iko pale, tenda, uende, rudia, fanya hivi, fanya hivi, na wewe unasema mimi ni hapa Bwana.
Ah. Haleluya.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amena.
Mtumishi mmoja ambaye tunamjua ni mtumishi mkubwa ambaye amefanya miujiza mingi ndani ya Biblia. Miujiza mingi, anaitwa Elisha. Huyo Elisha alikuwa mtumishi wa Eliya.
Elia. Ya kazi.
Kama tunasema mtumishi wa Eliya, Elisha hakukuwa mtumishi wa Mungu.
Mtumishi wa
Elisha alienda kuwa mtumishi wa Mungu apre. Me alikuwa kwanza mtumishi wa Eliya.
Elia.
Na alikuwa mtumishi wa Eliya zaidi ya miaka 10.
Ndio.
Kukuwa mtumishi wake ni kusema yeye ndio alikuwa anamtoshea viatu. Yeye ndio alikuwa anamwambia papa utakunywa nini? Papa sakoshi iko wapi? Mimi ndio nabeba. Papa hapa ndio kwenyewe ametutandikia. Kazi yake inaishia pale. Hapana utumishi wa kugombania madhabahu. Kwa nini leo wakati unatumika na watu ndio unaweza mpatia ubiri, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Lakini utumishi ya leo kama tuko natumika na wewe, ifo tuko tunafanya marotation kwa madhabahu. Vile papa. Kama ufanye vile
Inakuwa shida.
anaenda
problem.
Inakuwa shida.
Ni problem. Bwana tusaidie sana.
Amena, amena.
Ule mwenye ko napenda fanye rotation sana, marotation, marotation.
Fanya hayo.
Itafika wakati tu atakwambia tuanze kwa na gabula na hiki, tuanze gabula na hiki.
Fanya hayo. Ndio.
Pale deja unatia point d'interrogation. Mimi nawaza watumishi hamtanisikia mbaya. Pardon. Bwana asifiwe sana.
Amen, amen.
Lakini hiyo ndio njia moja ambayo watumishi wa leo wanaanza kujiservire na Mungu. Sababu unakuwa unaenda graduellement mpaka utaanza omba na wewe salaire, mpaka utaanza sema juu kama kwa kuimba ifo nilipwe, kwa kufanya hiki ifo nifanyie hivi, kwa kufanya hivi. Yani pale deja Mungu anakuwa materiele yako. Uko unapenda uitilize Mungu mkila kitu uko unafanya. Na hapo ni hatari sana.
Ole kwako.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Watumishi tukue waaminifu kwa kazi ya Mungu. Jambo la mwisho na niko namaliza. Jambo la mwisho ni kukuwa mtumishi. Mtumishi. Najua kama hukunielewa. Bwana asifiwe sana. Lakini mimi nitajiexplique.
Elewa.
Ni kukuwa mtumishi, mtumishi. Sababu kuna watumishi wengi ambao hawako watumishi. Sasa unahitaji ukuwe mtumishi. Ni kusema ndani yako ujielewe ya kwamba uko mtumishi. Sasa kwa kujielewa kama uko mtumishi, kuna mambo fulani ambayo unahitaji kuyatenda. Kuna vitu fulani ambayo Mungu anahitaji kwako. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna mambo fulani ambayo Mungu anahitaji kwako. Ningelipenda kuzungumza haya mambo, lakini mimi naona muda wetu unaisha. Lakini twende katika Waroma kwanza kidogo tu, Kisha na tuko tunafunga. Biblia inasema hivi. Oh, mpepeo nayo ukipata mbele yangu naweza soma.
Waroma sura 10 mstari wa 9 inasema hivi: kama ukiitikia kwa kinywa chako mwenyewe kwamba Yesu ni Bwana na kuamini katika moyo wako kwamba Mungu alimfufua, utaokolewa.
Amen.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Eti hata nisome sijui Kiswahili yako ni ya Zaire ama ya Kongo sijui.
Yeah, yangu ni ya Kongo kabisa.
Aha. Na inasema hivi, kwa maana kwa moyo wa mtu anaamini hata kupata haki. Sijui kama niko
Yes.
kulefu. Kwa sababu kama ukikiri kwa kinywa chako ya kuwa Yesu ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua toka wafu, utaokolewa.
Ehe. Ni Bwana.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hii ni declaration ambayo Paulo anawaambia wa Roma. Anawaonesha ya kwamba wokovu ama kuishi katika utakatifu inaanziaka na point ya kwanza, point de départ ambayo ni step 1, na hiyo step 1 inaitwa kufanya nini?
Amen.
Kukiri.
Haleluya.
Inaitwa en d'autres termes mu français tunaweza sema iko témoignage. Bwana asifiwe sana.
Amen, amen.
Eti kila mtu mwenye atatemwanye kwa kinywa chake. Ni kusema ya kwamba mtu wakati unatafuta kujipatanisha na Mungu, wakati unatafuta kuishi sawasawa na mapenzi ya Mungu, unahitaji kuanzia misingi yako namna gani umekutana na Yesu Kristo.
Haleluya.
Hapa tukitia mu context ya kanisa, unaangalia okay, ndio tuko tuna celebrate miaka 7.
Amen.
Tunapasha tuangalie namna gani huduma imeanza. Mbele tuangalie makosa labda na mazuri ambayo tumefanya, tuangalie namna gani kwenye tumeanzia. Ile declaration ya kwanza ya huduma ile 12. Amen.
Amen.
Waroma tunaanzia tu pale kwa mstari wa kwanza, kisha tunaingia mstari wa kwanza na wa pili, kisha tunaweza kusoma mstari wa 3 na wa 8, kisha tutasoma mstari wa 9 na 16 wa Roma. Rome chapitre 12. Yeah. Kuna mambo mengi pale ambayo ningelipenda labda ni explain, lakini sababu muda ni mchache sana, tutaenda tuko tunarukaruka tu ili niweze kueleza kidogo mtumishi ni nani sasa. Kama Mungu anahitaji ukuwe tu mtumishi sasa wa vrai vrai, ni nini exactement ambayo anahitaji kwako? Okay, tunaingia Waroma sura ya 12, tunasoma mstari wa kwanza na wa pili. Nasema hivi: kwa sababu hii ndugu, ninawasihi ninyi kwa rehema za Mungu, mtoe miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kupendeza Mungu, ndiyo utumishi wenu ulio na maana.
Amen.
Tuishie kwanza pale. Bwana asifiwe.
Amen.
Mtumishi wa kweli, mtumishi anahitaji kujua kujitoa, mwili wake uwe hekalu takatifu. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa swali mimi nakuuliza, je, unajua kama mwili wako ni hekalu takatifu ya Bwana? Sababu wewe utakuwa naangalia hiyo building, uko na ngoya uende kule ku Anderson, si ndio kwa kanisa iko?
Yeah.
Uko na ngoya, lakini unasababu kama mwili yako kwanza yo peke ni hekalu takatifu.
Hekalu takatifu. Haleluya.
Kanisa haiko building, kanisa haiko wakati mumeenda kusanyika kule. Kanisa kwanza ni wewe mwenyewe. Sijue kama wewe mwenyewe kwanza unajiconsidere sa vile Philadelphia Miracle Ministry mwenyewe tu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hiyo ndio Mungu anahitaji kwanza kwako.
Kwa yule mtumishi wa kweli, eti mimi napenda jinsi anamaliza pale, eti ndio utumishi wenu ulio na maana. Wakati umeelewa ile, yaani haiko kwenda kuimba. Njoo watu pastor, usiwahesabu sana wale ambao wanaendaka imba kule na wale ambao wanaenda kupiga pendo wakati ya maombi, wale ambao wanakuwa wako wanahubiri kule, wapapa Baleke na wengine. Haiko kazi yako kuwahesabu, ni yeye mwenyewe kwanza kujihesabu ya kwamba mimi njo kanisa. Ni kusema nini? Inamaanisha ni kusema wakati Baleke atafika hapo ndani ya hiyo building, anakutana Pastor Theo haiko, anakutana mama mjakazi fulani haiko, fulani haiko, anajua okay, mafu sababu mimi nimeshafika, kanisa iko hapa.
Kanisa ni mimi. Haleluya.
Ndiyo.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Anajua kwamba kanisa iko pale, hana haja ya kuanza kujiplendre. Oh, watumishi ya umma bafikake. Oh, pastor naye anafika nyuma. Hii ndio kanisa ya modele gani? Ni kusema mtu mwenyewe anasema hivyo, ni kusema hajijue ya kwamba yeye mwenyewe kwanza njoo kanisa. Mwimbaji wakati ungali na jiplendre ke baimbaji fulani hawakufika, ba fulani hawakufika, ni kusema huyu ajijua ya kwamba kwanza wewe mwenyewe tu kukua yako pale, mwisho kanisa imeanza. Amen.
Amen.
Ya pili anasema hivi, na msifananishwe kwa namna ya dunia hii, lakini mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mupate kujua sana mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kupendeza na ukamilifu. Bwana asifiwe.
Amen, amen.
Amen.
Mtumishi anahitaji kujua ya kwamba hapashe kufanana na ulimwengu. Hii jambo nilikuwa naweza penda niingie ndani sana, lakini muda wangu ni mfupi vraiment, inabidi nirukie kwa jambo ingine moja hapa, kisha niko na explain tu utumishi ni nini. Ukisoma hapa kwa, acha niangalie jambo kidogo tu hapa yenyewe mimi naweza penda ni sinyale kidogo. Tunasoma kwa verse ya 3 mpaka ya 8. Inasema hivi. Kuko mambo mengi pale lakini sipendi kuyazungumza yote. Acha niseme hii ya
10, 9,
niseme hii ya sita. Ya sita yake inasema hivi.
15.
Lakini tukiwa na zawadi za okay, samani. Tuanzie hii inasema hivi.
25.
Kwa maana kama vile katika mwili mmoja tuna viungo vingi na viungo vyote havina kazi moja, vivyo hivyo sisi tulio wengi ni mwili mmoja katika Kristo, na sisi sote ni viungo, kila mmoja kwa mwenzake.
Ndio. Tu mambo viungo zote. Haleluya.
Utumishi niko complementarite.
Amen.
Mtumishi mwenyewe angali na waza ya kwamba anaweza kufanya kila kazi yeye mwenyewe. Ni kusema kuna jambo ya hata niseme ya orgueil na ya infidelite envers Dieu yenye ameafishe.
Egoism.
Mungu anajua ya kwamba mtumishi ambaye ni mwaminifu, mtumishi ambaye amekamilika, ni mtumishi ambaye anajua ya kwamba yeye tu ni parti ya mwingine. Nikiexplique hii jambo kwa undani, ndio kwenye utaelewa ya kwamba kila mmoja kama ni ibada anapasha fika kwa muda. Kama ni kwenda kuimba, anajua kwamba ni kuimba, sote tunapasha tuimbe. Anajua kwamba kama sauti yangu haiko pale na ya mwingine pia itakuwa imekosa na nitakuwa nimeharibisha.
Wengine oh Yesu tusaidie.
Kila mtu anahitaji kujua hili. Pastor anajua kwamba inabidi nikue, evangelist anajua kwamba inabidi nikue pale. Lakini wakati ndani yako wewe unajiwazia kwamba pengine watafanya, ubie unaanza kwamba mimi nikikuwa pata fulani haiko mafu, shida imeingia.
Oh, ole kwako. Ole kwako.
Bwana tusaidie sana.
Amen, amen.
Amen.
Acha niseme jambo la mwisho nimalize. Mimi naona chakula ishakuwa pale na inaanza kutu Bwana asifiwe sana.
Amen.
Okay, acha niseme jambo la mwisho ambalo liko kwenye sura yake ya 13. Waroma tu, tuko ndani ya Waroma.
Yeah.
Waroma 13, no, sura 13 na mstari wake wa 5.
Vous voyez besoin.
Tusome hiyo mstari wa 5. Mimi napenda nimalizie pale. Waroma 13 mstari wa 5. Inasema hivi, Roma chapitre 13 verset 5. Inasema hivi: kwa hivyo ni sharti kutii Si kwa sababu ya ghadhabu tu, lakini kwa sababu ya dhamiri vile vile. Amen.
Amena.
Nimeruka mambo mengi sana juu ya kukueparnie na mambo mengi, lakini nimependa nizungumzie hii jambo. Kwa nini? Unajua, wakati tuko watumishi tunawazaka ya kwamba sisi ndio watakatifu na wale ambao wako kule nje au ni wachafu sana.
Bwana tusaidie sana.
Eh? Mnajua watu wengi ambao tunawazaka ni wachafu sana ni watu ambao ni Biblia ndio inasema, ukisoma hii wa Roma yote kuanzia ile 12, ukisoma tu ile 12 na 13 utaelewa jua nini niko nazungumza mambo. Sababu sisi tunakonsideraka zaidi leta gouvernement ya kwamba hawafai, wanakuwa wako wanatupinga sisi kazi ya Mungu. Yani tunakamata sisi kanisa tuko ngambo ingine na leta iko ngambo ingine. Lakini acha nikwambie Philadelphia Miracle Ministry, nikwambie kwamba unahitaji kutii pia wakubwa wa nchi.
Amen.
Paulo akawaandikia hivi wa Roma, akawaambia eti wale wakubwa wa nchi wanapofanya mambo fulani mazuri, nao ni watumishi wangu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Ni kusema nini? Watumishi wa Mungu wanahitaji kuheshimiwa. Nikianzia ndani ya kanisa, kama unajijua huko mtumishi ndani ya kanisa na heshima imekosa kwako, haukamilike na wala hauko mwaminifu kwa Mungu. Mungu anajua kwamba kila mtu yeyote ambaye amepewa mamlaka anahitaji nini? Heshima. Hata ni chef de choir, chef de chorale wako unahitaji kumheshimu. Presida wa komite sijui ya bapara ameweka tu hapo presida, unahitaji kumheshimu. Mchungaji wako unahitaji kumheshimu. Huduma yako haiwezi enda mbali na hauna heshima kwa huduma, kwa wale ambao Mungu amepatia mamlaka, na tena zaidi kwa wale ambao Mungu amepatia mamlaka huko nje, ambao wako wanatutilia mareglementation pale za kuweza kutuongoza. Sasa kitu jambo moja ambao nimependa Paulo anazungumza hapa, anasema kwa sababu eti tutawatii, na ndio mimi namalizia pale, acha nitoke Biblia juu nisikue emporte.
Hallelujah.
Eti tutawatii si kwa sababu tu Biblia ndio vile imeandika, lakini kwa sababu ya dhamiri. Na hii dhamiri ndio imekosa watumishi wengi. Dhamiri imekosa watumishi wengi, sababu unakuya kutana wako wanafanya mambo ambayo dhamiri yao wenyewe inawaambia kwamba umefanya makosa. Kama unataka uwe mtumishi ambaye umekamilika mbele za Mungu, mwaminifu mbele ya Mungu, jua kucontrol dhamiri yako. Sababu ukijua kujua kutenganisha mema na mabaya unapona. Na ndio kwenye nilianzia pale ile ushuhuda ya wewe mwenyewe.
Amena. Ya.
Ni hapo ndipo unaweza kushuhudia mwenyewe eti nimemkubali Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Amena.
Ni sababu dhamiri yako ndio inakuconvince ile. Hauna haja ya mtu mwingine akwambia sasa papa, mimi naona unaokoka, fulani mimi naona unapenda Mungu sana. Hapana, ndani yako mwenyewe.
Amen.
Na hii dhamiri ndio watumishi wengi wamekosa. Jioni ya leo nakutakia kanisa la Philadelphia Miracle Ministries, na kutakia uwe kwanza na dhamiri ya kazi, dhamiri ya kutenda mema. Usiwe mtu wa kupendeza watu, lakini upendeze Mungu.
Amena.
Wakati unapofanya mazuri, Mungu hayakubali, wanadamu wanaweza kuyakubali au hapana. Sababu haiko kila kitu ambacho kinakubalika na wanadamu ndio Mungu anakikubali.
Hapana.
Mengi ni mazuri tunayoyafanya, wanadamu wanayakataa, lakini Mungu kama ameyakubali, furahi na hiyo.
Amena.
Bwana asifiwe sana. Dhamiri zetu zimupendeze Mungu. Wakati unaangalia ndani ya mawazo yako unasikia kwamba hii ni mbaya, acha. Hii ambayo inakuconvince ndio nzuri ya kutenda, tenda na usiache. Watu watakwambia kwa nini unatenda, nasema dhamiri yangu imeniconvince ya kwamba hii ndiyo mema. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Amen.
Nikusema kanisa, tusijivunie sana watu wengi, tusijivunie sana miaka nyingi, ndio, lakini tuangalie namna gani tunatembea na Mungu. Kama tunaweza kujihesabilia hiyo miaka 7, lakini mbinguni pia please nao watuhesabilie miaka 7.
Hallelujah.
Tusikuwa tumehesabu miaka 7 duniani na mbinguni iko naangalia, mimi naona mlitumika tu miezi 6 ndio mlikuwa natumika bien. Ile nyingine masiku yote ilikuwa hapana.
Bwana tusaidie.
Oh, nimeona tu mlitumika miaka 2, hapana. Tuangalie, sababu wakati tunaweza kurudia katika hiyo, tutaangalia namna gani tunaweza kukosoa mambo. Tukumbuke kwamba set iko nombre yenye iko prophetique.
Yeah.
Ni kusema kufikia hiyo chiffre ya 7 haiko baguette magique, lakini Mungu ndio amependa tuifikie. Na kama anapenda tuifikie, nini ambayo anatutakia?
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nafikiri ni muda wa kufikiria, ni muda wa kuangalia wapi tulianguka, ili hii miaka ingine ambayo iko mbele tutengeneze. Na Mungu atatukubali na Mungu atapendezwa na sisi.
Ndiyo.
Sipendi nikupeleke mbali. Mungu abariki neno hili kwangu na kwenu pia. Amen.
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 Acha tuombe Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tumekubariki jioni ya leo kwa neno lako.
Oh, asante.
Tunaamini ya kwamba neno lako halifike kwa bure. Linapofika linakuja kwa shabaha, linatugeuza maisha yetu, linatia nuru mahali ambapo tulikuwa na giza, linatupatia maswali ama majibu kwa maswali ambayo tulikuwa nayo, linatuongoza Bwana wa majeshi na kututoa katika ujinga hata katika usingizi, linatutoa katika hali ambayo shetani alikuwa ametuingiza ndani, na unatutia katika hali yako ya mstari ambayo ni njema kwetu. Baba, tunaombea kanisa hili wanaposhiriki, wanaposherehekea hii siku miaka 7 ya huduma. Mungu wetu, endelee kuwatia nguvu. Tunawatakia amani na salama yako. Tembea pamoja nao kwa miaka zingine zote ambazo ziko mbele yao. Bwana, yaliyokuwa madhaifu yao uyageuze kuwa nguvu tena kwa jina la Yesu Kristo. Yeyote ambaye amelipokea neno hili umtengeneze tena na utengeneze utumishi wake ili akupendeze, na zaidi ya yote utupatie mwisho mzuri kuliko mwanzo. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini utatenda hivi. Amen.
Amen. Hallelujah. Asante, asante sana. Amen. Haleluya. Tunasema nini kwa mhubiri wetu? Kwa ufunuo na kwa mesaje ile kabisa inafika. Amen. Tunaendelesha programu zetu, tunasema asante kwa watumishi wa Mungu, sema asante kwa presence yenu. Tunaona Papa Ale kutoka Calvary Temple, Mungu akubariki kuwa pamoja nasi. Tunaona Papa Bahati, Ozana Ministry, Mungu akubariki. Tunaona Pastor Thomasone na mama kule, mama yetu kutoka kanisa la Dieu Miracle. Mungu awabariki sana, Eglise Dieu Miracle, Mungu awabariki. Tunaona Papa Willy Kavi Moving, Mungu awabariki. Asante sana kwa ndugu wote. Tunataka tuende kukula, tunataka tuende tutumie chakula. Naamini ya kwamba kwa wengine viko na maprogramu sasa, Papa Bagule iko na programu ya kwenda tukule, tuchukue chakula pamoja. Acha tuhitaji Pastor Bahati, baba yetu kuombea hii chakula yetu ili tuweze kutumia pamoja. Mbele tukule. Kwa kweli hii miaka 7 sikutayarisha kusema no speech ya mrefu, ilikuwa hivi, ilienda hivi. Kwa kweli miaka 7 haikukuwa facile, haikukuwa facile. Ilikuwa miaka yenye Mungu alikuwa pamoja nasi. Mungu alikuwa pamoja nasi na kanisa kuigere huduma haiko facile, haiko facile sababu kuna kupanda na kushuka, kuna vikwazo, kuna kuvunjika moyo, kuna vitu mingi sana vyenye siwezi tena kupana na kurudilia, lakini kitu ya maana nashukuru Mungu na tumeona mingi, tumeona tuko na matemoignage za mingi, tumeona watu wakibarikiwa, tumeona watu wakifanya mandoa, tumeona watu wakibatizwa, tumeona kabisa Mungu akifanya huduma yake, Mungu ye mwenyewe akijitumia, akifanya kazi.
Nashukuru sana kwa wale wote wenyewe walikuwa waaminifu. Kanisa inakuwa kabisa, inakuwa na ma challenge kabisa, na mimi nimekomala mwa hii seta, ni tumekomala na wengi. Haleluya, nimejifunza mengi. Haiko kusema nilikuya niko kabisa mature sana, hapana. Lakini ofira mezile niko nakutanana, niko na learn, niko najifunza. Haleluya.
Amen.
Na we nakutakia ujifunze. Huduma, kazi ya Mungu ni kukomala kila siku na kuendelea. Na tunaamini ya kwamba Mungu atatusaidia, isipokuwa tunaishi siku za mwisho wapendwa. Tunaishi siku zimbaya zenye kila mtu, jinsi pastor alisema, kanisa roho yako kwanza. Je, roho yako kuna namna gani? Alafu ujikaze sana, usimame na Mungu, usimame na Mungu. Na profite kupana kwanza matangazo mbele papa ombe. Tangazo la kwanza, Yesu Kristo anarudi.
Amen.
Amen. Na ningelisema wengine wakuye kule, wenye biko kule, sijue kuko watu kule, wangelikuya huku tukue pamoja hapa, tukue pamoja kwa dakika fupi. Kwa dakika fupi tukule pamoja kwa dakika fupi. Yeah. Tangazo lingine ni kwamba Jumapili ni kesho. Nadhani tutakuwa, nilipima kuita George, manager wa building, tutakuwa kanisani kesho, lakini inaonekana Monday jinsi government, jinsi tunasikia hapa mtumishi anasema tuheshimu government, tuheshimu sheria ya nchi. Banarudisha tena watu kukutanana 10, 10 person. Alafu inaonekana dimashe hii, dimashe ya kufata tutakuwa tukifata nini? Ma information ku television kunini, fata ma information ya maana sana. Tutajua kama dimashe ila kufata ingine, atujue tutakuwa kanisani wala tunaendelea tena kumazumu. Juu tulibakia tuna programu ya dimanche na hiyo maprogramu zingine tuliendelesha kuzoom na tutaendelesha. Jinsi pastor alisema ya kwamba hakuna sababu, hakuna sababu, hakuna sababu yenye tunaweza kufanya. Tutaendelesha kazi ya Mungu jinsi Mungu atatuwezesha. Basi ningelipenda wandugu wakuye tuchangie chakula pamoja na banakuya
Ase pengine ni magonjwa hawatakuya kubariki.
o ni wagonjwa wakie tuwaombee basi.
Eh. Hapo kiani ni
Waambie pastor anasema wakuye ni waombee.
Okay.
Waambie mimi nasikia kabisa ama kuwaombee. Simama baba, papa yetu, tuombee chakula. Asante sana kwa wageni wote mbele papa ombe. Nashukuru sana kwa wenyewe walikuja kututembelea. Nashukuru sana vraiment. Mungu awabariki. Huku njo ninaishi. Huku njo stand back. Njo kwenye mimi naishi. Njo kwenye niliamua pia kuishi kwa sababu niko na kakazi na mke anatumika na njo tunaishi hapa, njo tunaishi na hatuna sababu yoyote ya kutokumtumikia Mungu. Vraiment tuko tunaenda mwa ile safari yote, tunaenda chaque dimanche, tunaenda kufanya kazi ya Mungu. Hatuyaona difficulty yoyote, na Mungu anatulinda na Mungu anatutetea na Mungu iko anaendelea kwa upande wetu. Basi tunaenda kukula chakula, ukule chakula na furaha na kunawa mikono. Usisahau kunawa mikono, kuna maji pale, fungula maji pale kupale, tutafungula, unaweza kunawa mikono. Na basi acha papa ashukuru na kuombea tawanyiko na kuombea chakula na kuombea kurudi kwetu, kurudi kwa wapendwa, hii safari ya highway. Mungu vraiment awaprotege, awalinde na akuwe pamoja nasi sisi sote. Karibu baba.
Mungu Baba, katika jina la Yesu tunasema asante kwa wema wako kwetu. Tunakufurahia na kupenda Kwa kusanyiko hili ambalo umeruhusu tuwe hapa sote mpendwa, kusherehekea miaka 7 ya huduma hii ya Philadelphia Ministries. Kwa hiyo Mungu wetu, bariki hawa mama, bariki hawa baba, bariki wale wote ambao walitoka huko na kule kuja kusherehekea miaka 7 ya huduma hii. Mungu wetu, kazi ni yako, sio kazi yetu. Sisi ni watumishi tu ndani ya mikono yako. Basi Mungu wetu, kwa sababu tangu zamani waamini walikusanyika na wakamega mkate nyumba kwa nyumba, nasi leo tuko hapa kwa mpendwa mtumishi wako na mjakazi, ili tuweze kumega mkate pamoja, tufurahie kazi hii ambayo umefanya Mungu wetu. Basi Bwana, tunakuomba Bwana kwamba uwe pamoja nasi hapa tutakapokula. Mungu wetu, ubariki chakula hiki ambacho kimeandaliwa Bwana, ukitakase ili kiweze kutufalia ndani ya miili zetu, kileta afya kwetu mpendwa, kwa utukufu wa jina lako. Pia Mungu wetu, tunaomba Bwana kwamba tutakapomaliza kula, tutakapotawanyika Bwana, tutawanyike nasi sote, uziongoze hatua za miguu yetu, gari ambazo tunaziendea Mungu wetu, uziongoze mwenyewe Bwana, ili tufike salama nyumbani. Amani yako Bwana ibaki hapa, na amani yako pia iwe pamoja na sisi sote. Tuzungushe sote ukuta wa neema, na utufiche na damu yako tena, na adui shetani ashindwe kwa maisha yetu katika jina la Yesu. Bwana, asante kwa miaka ingine 7 ambayo tutasherehekea tena siku nyingine. Unaweza nao ushindwake. Asante Bwana, tunashukuru kwa chakula na kwa yote ambayo umefanya. Tunashukuru kwa neno lako ambalo tumelishwa, chakula cha kiroho. Bwana, tumejengwa na tunakwenda tena kupiga kula chakula ambacho ni chakula cha mwili sasa. Utukufu na heshima vina Mungu wetu kwa sababu yote umefanya. Siku ya leo kwa jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wetu tunaomba hivi. Amen.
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 Mama, nipo nasema sasa.
Karibu kuosha mikono hapa.
Yeah, karibu karibu kuosha mikono. Karibu. Karibu kwa osha osha. Sawa, sawa Fabrice.
Oshe mikono.
Aiwa. Mwende mwikale mkule chakula. Mkule chakula. Niko aiwa. Ulienda wapi?
Back to Winnipeg Swahili TV. Make sure you like, subscribe, and comment. Go to YouTube or Facebook. Like and subscribe. On YouTube, go subscribe to our channel. So right now, and I'm in here, so thank you so much for liking the video, and I hope you like this video. So love you guys. Bye.
Asante sana mtazamaji wa Winnipeg Swahili TV, na tunakushukuru kwa leo ambapo tumekuwa hapa Steinbach, ambapo tumekuwa na anniversaire ama miaka 7 ya kanisa la Philadelphia Miracle Ministries. Tumekuwa hapa kabisa, tumekuja kukusanyika hapa kwa mchungaji hapa Steinbach, na weye ni Mmojawapo wa watu ambao wanaotutazama. Basi tunataka kukushukuru na kutaka kuambia kwamba endelea kutufuata tukitokea hapa Steinbach, ambapo unatuona kwamba jinsi unavyotuona tumekuja hapa kusherekea na kusherekea miaka yetu 7 ya huduma katika kazi ya Mungu. Nataka nikwambie mtazamaji ya kwamba changamoto zinapaswa kuwa katika maisha, lazima changamoto utazipata. Na kama changamoto unaweza kuzipata, ni rahisi zaidi kuweza kujua namna gani utasimama. Basi kwa hivyo nataka kuambia kwamba usichoke. Kuna watu ambao wanaweza kukuongea vibaya, kuna watu ambao wanaweza kukufikiria vibaya, lakini nataka tu nikwambia kwamba leo ni siku nzuri ambayo Bwana ameifanya na tunakuwa hapa Steinbach kwa ajili ya kuweza kusherehekea kama vile ulivyoona video yetu. Basi kwa hivyo Mungu akubariki na Mungu aendelee kukuchunga. Haijalishi changamoto, haijalishi watu wakuseme, haijalishi watu wakuchukue vibaya vile watu wanavyokuangalia, lakini jua kwamba yale ambayo Mungu anajua ni yale ambayo Mungu amejua, kama vile tumefundishwa, dhamiri zako ndio zinakuwa dhamiri, ndio inakuwa ni polisi, ndio walisema. So ikiwa unajua kwamba yale ambayo unayoyafanya yanampendeza Mungu, yatosha. Sio watu kukuambia kitu, sio watu kuongea lile watake kufanya, watake ufanye lile wanataka. Lakini nataka kuambia kwamba acha Mungu akubariki, upendo wa Mungu uwe ndani yako. Leo nimepatikana hapa, niko na Brother John ambaye tumekuja leo kusherekea. John, huko kwenye Winnipeg Swahili TV.
Okay.
So unaweza kuzungumza leo nini kidogo kuhusu ile ambayo imetokea leo?
Ya kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu ametusaidia.
Ndio.
Tumetoka Winnipeg, tumetembeza, tumefika hadi hapa Steinbach ku anniversary ya kanisa yetu.
Ndio.
Tunamshukuru Mungu, kila kitu kimeenda vizuri. Tunakula hapa, tushamaliza kanisa. Tumefanya na ubarikio wa mtoto wangu ambaye anaitwa Amina.
Amina. Amina kabisa.
Kwa hiyo tunashukuru sana kabisa kwa kazi yote. Amen.
Amen.
Yeah.
Asante sana Brother John. Leo uko kwenye Winnipeg Swahili TV ambayo watu walikuwa wanakuchunga, lakini sasa John yuko hapa leo.
Ndio. Ndio kabisa.
Tuko mjini Steinbach ambapo tunakuja kabisa, kama vile unavyoona magari zinajipanga pale, huku magari zinasimama pale, bado tutarudi Winnipeg na tunashukuru kwa watazamaji wetu ambao mnatutazama.
Yeah, Steinbach.
Basi Mungu awabariki ndani ya nyumba Ciao.
Ndio kabisa. Haleluya. Ya Bwana. Amen.
Karibu sana Brother John.
Ndio.
Karibu sana, karibu sana, karibu sana kwenye Winnipeg Swahili TV na kuona leo kabisa unangarangara, uko vizuri sana.
Hello. Ndio kabisa.
Brother John, tupatie mambo kidogo. Naona leo ni kama unafurahi furahi, unangarangara. Kwani nini mazuri? Mimi naona magari mengi hapa nyuma yako. Kwani nini nzuri kabisa?
Ya, kwanza kabisa ndugu mtazamaji, kama unavyoona magari yako hapa. Hapa tuko hapa Steinbach, mji wa Steinbach. Tumetoka Winnipeg tumekuja hapa Steinbach. Hapa ni kwa pasta yetu. Hii ni sehemu mpya ambayo anakaa. Tumekuja hapa siku ya leo ni anniversary ya Philadelphia Miracle Church. Leo tumetimiza miaka 7 tuko katika huduma hii ya kanisa. Na pili, siku ya leo kulikuwa na ubarikio wa mtoto wangu ambaye anaitwa kwa jina la Amina. Nafikiri walio wengi wanamfahamu. Kwa hiyo tuko hapa ibada, tumetumika ibada vizuri, tumshukuru Mungu imeenda sawa. Na pili, tuko hapa tunakula, tunashiba. Kwa hiyo ndo yote ambayo naweza nikasema katika siku ya leo. Tuko na furaha kabisa, tumekutana na watu wengi mbalimbali kutoka huko na huko. Niko na furaha kuona Zabalek, niko na furaha ya kuwaona ndugu wengine jamaa katika Kristo. Yeah, ndo yote hiyo.
Ya, na nataka kukuuliza jambo kidogo Brother John.
Ndio.
Nimeona Hosanna Band imetoa wimbo wao mpya. Unaweza comment nini? Nimeona leo kabisa wamelaunch wimbo wao.
Oh yeah. Okay, Hosanna Band wametoa wimbo ambao unaitwa Never Give Up. Sasa hivi uko kwenye YouTube. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, ingia kwenye YouTube, type Never Give Up by Hosanna Band. Wimbo uko pale tayari. Siku ya leo ndo kila kitu kabisa kimekamilika, kiko safi. Kwa hiyo macho ni kwako sasa, we mtazamaji, karibu na bila kusahau comment, like na kusubscribe.
Subscribe. Yes.
Yeah, ndo yote hiyo kabisa by Hosanna.
Asante sana na uendelee kutazama.
Ndio tunakaribisha tena siku nyingine uweze kututazama hata hapa katika Swahili TV. Yeah.
Asante sana. Mungu akubariki Brother John.
Asante sana. Haleluya, amen.
Giza, giza. Ishakuwa giza. Karibu sana Brother Dieu Merci. Ningetaka kwanza uongee na watazamaji wa leo kwa sababu mi naona ukiwa hapa na kwa mahali ambapo nasimama kuna magari mengi, na ni wapi hapa ambapo uko siku ya leo?
Mimi niko Steinbach kwa Pastor Theo. Niko na nimealikwa kuja kuhudhuria nani anniversaire ya kanisa hii pamoja na barbecue ya vijana. Kwa hiyo nimeshukuru Mungu kwa mwaliko kama na huu. Asante sana kwa Pastor Theo kwa kunialika. Amejua kwamba kuna kijana ambaye anaitwa DMRC Nenjo, na asante sana, niko Steinbach.
Na nashukuru sana Brother Dieu Merci kukuja leo Steinbach ili uweze kusherekea. Uko kwenye Winnipeg Swahili TV live ambapo watu wanaendelea kusikia lile ambalo nasema. Na ninajua wewe ni mmojawapo wa waimbaji, na tulikuwa tumesikia kwamba Hosanna Band leo tarehe 26 kuko kitu kipi ambacho kinakwenda kutoka. Sijui unaweza kuambia watazamaji namna gani
Tayari wimbo umetoka na wimbo huu unaitwa Never Give Up. Usiwe una matumaini ukiwa una mateso, ukiwa una kitu chochote ambacho mahitaji yako ya maisha, usiwe umekaa chini, zidi kumwomba Mungu. Ndo maana ya wimbo huu. Kwa sababu gani? Mungu ndiyo anayetutendea hiyo miujiza yote ambayo tunayemwomba Mungu. Sasa wimbo umetoka, na kutakia rafiki yangu na kualika rafiki yangu, uende online, ingiza, andika Hosanna Band, utapata hiyo Never Give Up. Usikose kusubscribe na usisahau vile vingine vingine vitu kama vile comment na kushare na kulike.
ya kushare na kulike. Yes.
Asante sana rafiki yangu na kualika. Ni mimi rafiki yako DMRC Nenjo, niko hapa Winnipeg, precisement a Steinbach. Nimekuja kukuambia kwamba wimbo upo tayari, uende kwenye YouTube ukaangalie, hata kama hata hauta support kwenye nani, kwenye pesa zako, like and comment and subscribe, itakuwa vizuri sana kwa huduma yetu ambayo tuko naifanya. Tuko nataka injili ienee mahali pote.
Ndio.
Tuko na besoin ya like yako na comment yako na subscribe yako. Asante.
Na ndugu Dieu Merci, wimbo huu ulitoka siku gani? Leo na saa ngapi ulitoka huu wimbo?
Wimbo huu, nafikiri wimbo huu ulitoka na saa 3 za mchana.
Okay.
Kwa hiyo tumeanza kuifungua na minu ya usiku ili kila mtu anapoamuka Afrika, Australia, Europe, hapa Canada wauone vizuri na watu wafurahie wimbo huu.
Okay.
Tunawaalika jamani, kwa sababu hatuna gisi. Wimbo huu tuko na pana message katika nyimbo, kwa sababu kuna injili tofauti. Kuna injili ya kuimbia Mungu, kuna injili ya kuhubiri, na sisi tumefanya ili tumuhubirie Mungu katika nyimbo zetu.
Asante sana. Asante sana, nashukuru sana. Sijui kama kuna comment yenye unaweza kuongea ya mwisho, comment ya mwisho na haswa zaidi kidogo tu kuhusu Winnipeg Swahili TV.
Comment. Asante sana Winnipeg Swahili, kwa sababu Winnipeg imetufanya sie kuonekana.
Ndio.
Winnipeg Swahili TV imetufanya sisi kuonekana, kuonekana kwa watu, imetupiblie kwa watu ili tuonekane. Winnipeg tunaomba sana muendelee na kazi kama hiyo. Ni kazi nzuri ambayo inatupeperusha kwenye ma TV zote kwenye ulimwengu wa leo. Ulimwengu wa leo ni media.
Mtandao, yes.
Sisi wa musiciens tunaonekana kwa sababu maredio yapo. Yasipokuwa maredio hatutajulikana.
Na wale wote ambao watu wenyewe wanatuona kwenye Winnipeg Swahili TV, tunaomba usikose kusubscribe, usikose kutafuta Ozana Bendi kwenye YouTube yetu, kwenye channel YouTube yetu, na usikose kusubscribe, usikose kucomment, usikose kulike. Inatusapoti sisi ili tuendelee na kazi ya Mungu. Asante.
Asante sana ndugu brother DMRC Nenjo, kama mmoja wao wa Hosana Band ama kiongozi wa Hosana Band. Asante kwa kazi mzuri, huo wimbo watu wataufuata kama kawaida.
Ndio, ndio. Merci sana. Mubarikiwe sana Winnipeg TV.
Asante sana. Basi karibu mtazamaji wa Winnipeg Swahili TV, ninaendelea kukushukuru na kuendelea kusema asante kwa kazi mzuri. Umetazama video hizo, umefurahia, umekula raha, umeenjoy, na leo kabisa imekuwa ni siku mzuri ambayo Bwana ameifanya. Ndio sababu nataka kuambia kwamba endelea kubaki kwenye Winnipeg Swahili TV ili Mungu aweze kukubariki. Kuna baraka nyingi. Nataka kukukumbusha wewe mtazamaji ambaye unaendelea kutazama. Kumbuka sheria mpya inakuja tena ya kwamba hakuna tena kukusanyika watu 10 mahali moja. Yaani watu 10 wanatosha. Sasa swali ni kwamba sisi ambao tunaenda kanisani itaweza kuwezekana tena? Yaonekana tena kufuatana na mtazamo ya kwamba corona tena inaendelea kuvuma. Kumbuka, endelea kuvala mask. Mimi nina yangu, acha nikuambie, nina mask yangu, na wakati mahali popote ninapoenda ninavaa mask yangu. Hii ni mask yangu ambayo ninaivaa. So endelea kuvaa mask yako kama kawaida, vaa mask yako na endelea pia kuosha mikono na sanitize mikono yako. Pia endelea kukuwa na social distancing. So hiyo yote nataka nikuambia kwamba mask ni kitu kizuri sana ambacho unaweza kuvaa. So kwa hivyo ninakushukuru sana kwa kuweza kuangalia, kwa kuweza kutizama, kwa kuweza kufurahi, kwa kuweza kuenjoy hii video zetu ambazo uliweza kuziangalia. Nataka kusema asante sana, Mungu akubariki. Alamsiki, uwe na jioni ama usiku mwema na asubuhi njema kwa wale ambao wako asubuhi. Basi Mungu akubariki, upendo wa Yesu Kristo ukuzunguke. Kuwa na Sunday mzima, Sunday mzuri, enjoy. Mungu akubariki. Mimi wenu ninasema bye na alamsiki. Sina la kusema isipokuwa ni kumshukuru Mungu. Mungu akubariki, usiku mwema. Bye. Na kuaga mimi naenda.